Ndio nikawatengeneza hao mapasta, ikaonekana kabisa wao wamekwenda kinyume, lakini bahati nzuri tukampata mmoja wao akasilimu. Nasema na ninajiamini, hakuna pasta mwenye uwezo wa kuonesha kabisa Ukristo ni dini, hakuna. Na kama yupo ajitokeze mbele yangu tufanye mnakasha naye.
Wanasemaga kwamba ili uelewe hayo mambo inatakiwa uwe na Roho Mtakatifu.
Wakristo duniani hawana Roho Mtakatifu, ni mbwembwe tu kwamba si tuna roho, si tuna roho. Hakuna. Paulo mwenyewe hakuna Roho Mtakatifu.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na mmoja kati ya wahadhiri wakubwa sana hii ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Huyu mwalimu bwana atajitambulisha mwenyewe kwa sababu tunasema ni bahati. Sisi kama wanadamu tumejaliwa kuwa na watu ambao wanaweza wakatuelekeza neno la Mungu na tukaelewa na tukajua jinsi gani tumwabudu Mwenyezi Mungu tuielekee pepo. Tupo hapa leo na mmoja kati ya hao watu ambao Mungu ametujalia sisi kuwa naye. Kwa hiyo tutafanya naye kipindi hapa tumjue hasa yeye ni nani. Mimi namjua tu kwa umaarufu kwamba wanamuita Mazinge wa Kongo. Mwalimu bwana, habari ya leo? Kwanza hongera sana kwa kuwa Tanzania na hongera kwa kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana, nashukuru, nashukuru kwa hilo.
Ndio.
Mimi kama unavyosema wananiita Mazinge wa Kongo, lakini sio ndio jina langu. Ni watu wenyewe ndio wamenipanga jina hilo, na sijui kwa nini wamenipanga hilo, wao wenyewe ndio wanajua.
Okay.
Lakini mimi naitwa KESEDEE.
SD.
Mimi ni mwenyeji wa Kongo, mimi ni Mkongomani, na kazi hii naifanya muda mrefu, najitahidi kuifanya muda mrefu kuanzia kama 96 kama na sita hivi na saba ndio kazi hii nimeianzia. Mimi ni mhadhiri na nimejitahidi kujifunza Qur'ani, nimejitahidi kujifunza Biblia, nimesoma Qur'ani, Biblia nimeisoma kabisa tena mwenyewe. Mwenyewe nimesoma Biblia baada ya kusikia wahubiri wengine wakiongea, lakini sikutosheka na hilo. Sikutosheka na hilo. Niliamua mimi mwenyewe nichukue Biblia nianze kuisoma mwanzo mpaka mwisho. Nikajifunzia hapo.
Naweza nikasema wanakuita Mazinge wa Kongo kwa sababu ya mwadhiri wetu sisi ambaye alijizolea umaarufu kwanza hapa Tanzania, anaitwa Habibu Mazinge. Yeye alijizolea umaarufu, alifanya sana mihadhara, akafanya midaharo, kazi ya dawa hiyo ameifanya sana. Sasa labda kwa kule Kongo kuna watu wengi, hakukuwa na watu wengine au hakukuwa na watu wengi wanaojulikana zaidi yako wewe, ndio maana wao wakasema huyu ndio yule anayejulikana sana Kongo kama Mazinge anavyojulikana Tanzania.
Inawezekana hilo ikawa ndio sababu yao wao kuniita mimi Mazinge wa Kongo. Inawezekana hivyo.
Ndio.
Kwa kuwa mimi niko mtu maarufu Kongo na kaka yetu Mazinge naye ni maarufu Tanzania, basi ndio wakanipanga jina hilo. Wakanipa. Inawezekana. Naona bana, inawezekana, lakini mimi siitwi Mazinge wa Kongo, mimi jina langu ni KESEDEE.
KESEDEE. Majina yako kabisa ni nani? Ili kwa sababu hilo ndio maarufu tunajuaga KESEDEE, labda majina yako kabisa.
Mimi naitwa Kashindi bin Shaabani Uthman, ndio jina.
Okay. Kwa kumbe kuna Othman humo ndani vile vile.
Kuna Uthman ndani.
Okay.
Basi kiufupi ndio hivyo.
Sawa, labda hii kazi sasa ulianzaje? Kama unavyosema ulisoma Biblia mwenyewe, wewe ulisoma Qur'ani. Tuseme mwanzo kabisa unaanza. Tuanzie hapo kwenye historia, ulianzaje na vikwazo gani ulikuwa unakutana navyo mwanzo unavyoanza kusema sasa naweza nikafanya mihadhara, naweza nikafanya hii kazi ya Mwenyezi Mungu.
Mimi tangu ma 90 kama na sita hivi, nilikuwa napenda penda sana kusikia mambo ya Mungu.
Okay.
Nilikuwa napenda sana kusikia mambo ya Mungu. Unaona bana, nikawa baba akanipeleka sana kwa madrasa.
Okay.
Nikawa nasoma kwenye madrasa, nikasoma, nikapata kuupenda Uislamu. Unaona bana, nikapata kuupenda Uislamu, lakini nakuwa na marafiki ambao walikuwa si Waislamu, nilikuwa nao wengi.
Okay.
Katika urafiki ule wanaanza kunitoatoa katika Uislamu, napotaka kunionyesha kama ndugu yangu unapotea, dini ya Kiislamu sio nzuri, dini ya Kiislamu ubaya wake ni huu, ubaya wake ni huu.
Ndio.
Sasa na marafiki zangu walikuwa ni wakaribu wangu sana kuliko Waislamu.
Okay.
Unaona bana? Wakati mwingine ikaanza kunifanya mimi ni wacheache Uislamu.
Unaamini. Unaweza kuamini.
Nakuwa kama mwenye kuamini Ukristo, lakini sikuache Uislamu.
Okay. Ndio.
Unaona bana? Mwishowe ikaonekana kabisa kama baba akaanza kuligundua hilo. Ndo akaanza kutaka kunipiga piga vita kidogo.
Okay.
Ndio ikamsababishia baba kunipeleka madrasa nisome.
Ndio.
Unaona bana, nijue dini yangu, nisije kudanganywa na watu.
Ujue dini yako. Au inawezekana ukawa mle lakini upo kibubububu huelewi umeingiaje. Okay.
Unaona bana. Lakini pamoja na kuwa nilienda kwenye madrasa, haikunifanya niachane na marafiki zangu. Marafiki zangu walikuwa ni Wakristo kama wote.
Okay.
Unaona bana, walikuwa ni Wakristo, wakaanza kunivutavuta. Lakini vitu wanavyokuwa wananiambia vinanitikisa imani.
Okay.
Mwishowe nikafanya uamuzi.
Ndio.
Nikasema inawezekana watu wakawa na uhakika. Mara wananiambia Yesu ndiye Mungu, lakini huku tunamwabudu Allah.
Na wanachokisema. Okay.
Mara wanaambia Yesu ndio njia, lakini sisi tunamfuata Muhammad kuwa njia. Sasa mbona vinanichanganya? Mwishowe nikaamua, nikatoa uamuzi, mimi nataka nisome Qur'an. Nikachukua hii Qur'ani tu hii ya tafsiri ya Saleh Farsi.
Ndio.
Nikawa naisoma soma sana, nikawa naisoma soma sana. Nikawa najua baadhi ya mambo mengi sana katika Uislamu ndani ya Qur'an.
Okay.
Unaona bana? Alafu sikuishia hapo, nikachukua sasa na Biblia. Biblia tu ya kawaida ya Kiswahili. Nikaanza kuisoma kitabu cha Mwanzo nikakimaliza. Nikapanga programu mwenyewe.
Ndio.
Nikasoma kitabu cha Mwanzo nikakimaliza.
Okay.
Nikaenda Kutoka nikamaliza. Nikaenda Walawi nikamaliza. Nikaenda Hesabu nikamaliza. Mpaka Kumbukumbu la Taurati nikamaliza. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja baada ya kingine baada ya kingine mpaka nikamalizaga Biblia nzima, Ufunuo, mpaka kwenye Ufunuo. Sasa nilichokuwa nakifanya, niliandaa madaftari zangu. Nikipata kitu kenye kiko ndani ya Biblia kinaenda sawasawa na vitu tunavyovifanya katika Qur'an, katika Uislamu, na inukuu sehemu.
Okay.
Nikipata kitu, mbona hiki tunakifanya kwenye Uislamu, na kinukuu sehemu. Sasa vikaonekana ni kama vyote. Nikaja kugundua kila tunachokifanya katika Uislamu kumbe kinaandikwa kwenye Biblia. Hapo ndio nikaanza kupanuka panuka kidogo. Na huku nawasikasikia baadhi ya wahubiri wanapokuwa wanahubiri, anaweza katoka kitu, sema aka kazuri aka.
Ndio.
Mimi nachukua hako kaandiko, mimi nakapanua kivyangu vyangu.
Okay.
Nakapanua kivyangu vyangu kwa kuongeza ongeza baadhi ya vitu ninavyovigundua vundua kwenye Biblia, kwenye Qur'an.
Ndio.
Ikanifanya najikuta kama nina uwezo wa kuweza kusimama mbele ya watu na mimi kuweza kutetea jambo.
Okay.
Nikaja kugundua hilo. Ndio nikaona kumbe hawa ndugu zetu kuna vile wanavyovifanya katika kunivutavuta Muukristo hawana haki. Sasa mimi nikawa nawauliza sasa. Hapo ndiko ambako nilikuja kugundua kumbe Uislamu ni dini sahihi. Inapenda tu isomee. Naanza kuwauliza, bana, mbona hapa tunaona hapa kwamba Waislamu huwa tukitaka kufanya ibada huwa tunashika udhu, tunasujudu. Na huko tunampata Yesu naye kumbe alifundisha hapa tunatawadha, tunashika udhu. Na hapa Yesu naye kafundisha kushika udhu, kunao mikono na miguu, vipi mbona mwea mfanyi?
Ndio. Ndio.
Wanapokosa majibu ndio inaenda inanikomaza kujua kama kumbe tunachokifanya kiko sahihi. Ndugu zetu ndio huwa hawafanyi baadhi ya mambo kama yote.
Okay.
Unaona bana? Lakini wananivutia bure pasina wao kujua. Ndio ikanifanya niendelee kufanya utafiti zaidi. Nikaingia kwenye vitabu vya Uislamu, nikaingia kwenye vitabu vya Kikristo, nikauelewa Uislamu, nikauelewa Ukristo. Hapa mimi niko tayari kuzungumzia mada zote.
Okay.
Niko tayari kulizungumzia kwa kuthibitisha kabisa kwamba Uislamu ni dini ya haki, Bwana Mtume Muhammad ni mtume wa haki, Qur'ani ni kitabu cha haki, Allah muumbaji wa mbingu na ardhi ni wa haki. Niko tayari kabisa kulitetea hilo kibibilia na kiqur'ani. Kwa hiyo kilichonipa nguvu kabisa ni kwa sababu Qur'ani ya Saleh Farsi nilisoma mwenyewe, nikienda kwenye Biblia nikaisoma mwenyewe bila kuomba ushauri kwa mtu. Nilijisomea mwenyewe Biblia ya Swahili mwanzo mpaka mwisho. Nikasoma Biblia ya Kifaransa, ndio ikanifanya sasa kuchukua chukua baadhi ya vitabu vya kunipa nguvu kwenye elimu ninayoipata kwenye vitabu. Nikatokea mimi kuwa mhubiri. Naona bana, mpaka leo mimi niko tayari kutetea mada zote ziwe kwenye Qur'ani, kwenye Biblia, niko tayari kuweza kuzitetea na ushahidi.
Ngoja kwanza hapo. Ukaamua kuwa mhubiri kwamba Kongo, kumbe hii mihadhara nayo ilikuwepo kama kawaida hii ya kwamba hii midahalo ambayo inafanyika huko Tanzania na kule ilikuwepo.
Ndiyo ilikuwepo, kuna watu walikuwa wanaifanya lakini kwa namna yao, na nikapendezwa zaidi.
Okay.
Unaona bana, nikapendezwa zaidi, nikakuwa nawasikia sikia, nikiona anazungumzia ka kitu mimi nakapenda, nakachukua, nakafanyia mimi kazi.
Yaani nakatengenezea njia za kupitia kakuwe na nguvu zaidi.
Okay.
Ehe, ndio ikanitokea kuwa hivyo.
Na ukaanza sasa kuja na Tanzania. Labda ilichukua muda gani kwanza kuja Tanzania? Tanzania umeanza kuja mwaka gani kufanya?
Basi Tanzania mimi nakuja hapa mwaka jana nafikiri. Kama mwaka jana ndio mimi naanza kuja Tanzania.
Okay.
Tanzania mimi nilikuwa sifiki Tanzania wala nilikuwa siijui Tanzania. Mwaka jana ndio mimi naanza kufika Tanzania. Lakini mimi nimezaliwa Kongo, nikakomalia Kongo mpaka kwa hii miaka yangu niko Kongo tu. Tanzania ndo.
Naona Kiswahili chako kilivyonyoka ni kama kwamba wewe umeshakuwa sana Tanzania.
Ni kwa sababu tangu mwaka jana naanza kuja Tanzania. Kwa kule kuzoea kuja Tanzania na kuwasikia Watanzania, naanza kujitahidi kunyosha nyoosha kidogo. Lakini kabla ya hapo, we Kiswahili changu ilikuwa ni kile kile tu cha Kongo. Lakini kwa sasa naona kuna uafadhali, naanza kunyosha nyosha kwa sababu naikaa na Watanzania, naikaa na wahubiri wa Tanzania, tunafanya shughuli za dawa pamoja, naenda na wasikia sikia na wao wananikosoa kosoa kwa maneno ya Kiswahili, najikuta naanza kunyoka nyoka kidogo kidogo, lakini akijawa kama kile, unaona bana. Watanzania ni wanaongea vizuri sana, wananyosha Kiswahili vizuri sana, na mimi nataka niwaige niwe kama wao.
Okay. Kuna story kwamba wewe umewahi kusilimisha familia, sijui ni watoto wa familia au familia umewahi kuwasilimisha, ikawa shida kidogo kwako. Hii ilikuwaje? Labda unaweza ukatusimulia kidogo.
Ndiyo, kuna familia ambayo ilikuwa imeritadi. Ilikuwa imeritadi kabisa wote, lakini kuna kijana alikuwa amekataa.
Okay.
Ni kwetu huko Kongo.
Ndio.
Kuna kijana yeye alikuwa amekataa. Na waliokuwa sababu ya wao kuritadi walikuwa ni mapasta hawa watatu, wawili walikuwa wanatokea Tanzania.
Okay.
Wawili walikuwa wanatokea Tanzania, mmoja ndiye aliyewapokea, alikuwa mwenyeji wao.
Ndio.
Sasa malengo yao ilikuwa kutaka kudhoofisha imani ya Waislamu.
Kudhoofisha au walikuwa wanataka kuwaokoa watu wapeleke kwa Yesu.
Hiyo sio kuokoa. Kwenda kwa Yesu, kumtoa mtu katika Uislamu na kumpeleka Mukristo sio kuokoka, ni kuupoteza.
Sawa, tuendelee.
Hakuna ushahidi wowote kuingia kwenye Ukristo ni uokovu.
Okay, sawa, tuendelee.
Ndo sababu wakati mwingine unapokuja kunihoji usiji mwenyewe, unatukutanisha na mapasta, tena wale wangangari, wabishi wabishi wenye elimu zao.
Okay.
Tunaongea kwa sababu ukitoka katika Uislamu unaingia kwenye Ukristo ni upotevu. Sisemi kwa jazba hapa, sikwambii kwa jazba, kwa sababu kila mtu kwenye imani yake atakokotea imani yake.
Ndio.
Sasa mimi sisemi kutoka ndani ya Uislamu kwenda Mukristo, sisemi kwamba ni uokovu. Mimi nasema ni upotevu kwa ushahidi na kwa elimu ya vitabu, si kwa jazba. Maadamu mimi ni Muislamu ndo maana ninasema ni upotevu. Nasemea kielimu. Hakuna uokovu kinyume na Uislamu, hakuna.
Okay.
Hakuna uokovu kinyume na Uislamu, hakuna. Hicho kitu ninakisema na ninakitia pointi kabisa. Tena ninasema na ninajiamini, hakuna uokovu kinyume na Uislamu.
Okay.
Kinyume na Uislamu ni upotevu.
Sawa.
Hakuna mtu atakayekwambia mimi nimeokoka na si Muislamu. Huyo amepotea. Nalisema hivi na mwenye atalisikia hili basi anifanzie ubishi aje.
Okay.
Yule mwenye atanisikia hapa KESEDEE ni mwongo, basi umlete yeye anipe ushahidi wapi kutokuwa Muislamu ni uokovu, wapi ambao
Ukiwa Muislamu automatically haitakiwi ukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na Yesu hapo hapo anasema ili okoke inatakiwa ukiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Atakayekiri jina langu yeye ndiye atakayeokoka.
hakuna nafasi Yesu anasema atakayekiri jina langu ndio ameokoka. Hakuna.
Okay, kukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Labda maneno hayo, soma hayo maneno hayo ndio nipate kukujibu.
Okay, sawa. Tuendelee kwanza na hiyo kwamba hey, kawaje sasa wao kuwarudisha waliokuwa wamelitaji.
Basi tulipofika pale, wakati walipofika pale kwa huyo mama, kwa sababu walikuwa na system kama ya mashahidi wa Jehova, Témoin de Jehova, ya kuingia manyumba nyumba.
Ndio.
Hawalengi nyumba ingine, imani ingine, walikuwa wanalenga Waislamu kama wageni. Wanakuja hapa kama wenye wanakuja kuwaletea mahubiri, wanakuja kuletea maneno mazuri ya Mungu, kumbe ni maneno ya kutaka kukudhoofisha wewe Muislamu kama umepotea kwa imani hiyo. Sasa walienda kwa nyumba hiyo ya huyo mama. Huyo mama alikuwa anaishi yeye na watoto wake watatu. Unaona bana?
Ndio.
Ndio akaanza kumpa mahubiri. Huyo mama akaupokea kama wageni na wakamwambia malengo ya kufika pale. Mama akawasikiliza na watoto wake wote watatu. Lakini maneno waliowaambia ikawa ni maneno Ya kuonesha ubaya wa Uislamu.
Okay.
Wakasoma Qur'ani, wakasoma Biblia. Ule mama na watoto wake wakaathirika, wakaamua kuritadi, wakawabatiza pale pale, isipokuwa kijana ndio mwenyewe alikuwa ngangari, akasema hapana, siamini kabisa kama Uislamu inaweza kuwa dini ya haki.
Okay.
Sasa kijana alikuwa na namba yangu, ndo akanipigia.
Ndio.
Unaona bana, aliponipigia ndio nikaenda hapo hapo, akanambia shekhe, hapa mama yangu anaritadi na wadada zangu wanaritadi kwa sababu kuna wageni mapasta wawili wako hapa ndio wanawaritadisha, kuna maneno wamewaambia.
Ndio.
Ah, niliposikia ni mapasta nikaona hapa hapana, si tena muda wa kuikaa. Hapo kwa hapo nikajiandaa vizuri, nikaenda nikachukua pikipiki nikafika pale, nikawakuta kweli wageni wenyewe wako pale, mapasta watatu.
Ndio.
Bana we, ndio nikahojiana nao. Kiufupi wakanambia walichokiongea, walichowahubiria kikawa sababu ya wao kuritadi. Nikaona masikini, kumbe ni kupoteza, sio kuongoa.
Okay.
Sasa ndio nikawabana wale mapasta kwa sababu walichokisimamia zaidi ni ibada ya Kiislamu ya kusujudu, ni upotevu.
Kusujudu ni kupoteza.
Ni upotevu.
Okay.
Hii inakuwa si kumwabudu Mungu, inakuwa ni kumwabudu shetani, kwa sababu mbinguni kulikuwa malaika wakipigana na shetani, lakini malaika wakamshinda shetani wakamtupa chini. Kwa maana hiyo Waislamu wanaposujudu wanatia vichwa vyao chini, wanakuwa hawamwabudu Mungu, wanakuwa wanamwabudu shetani.
Jana kwenye midahalo yenu nimesikia hichi kitu kwamba mkipeleka kichwa chini maana yake unapeleka kwa shetani.
Ehe, walikizungumza pale.
Na wao walirudia hiyo hiyo. Okay.
Sasa mimi sikupata tena muda, sikupata tena nafasi ya kuingia, lakini ningeliingia pale basi ningemtengeneza yule jamaa.
Ndio. Kuijibu hiyo. Okay, sawa, tuendelee.
Ningemtengeneza kwa kweli. Sikupata tena nafasi ya kuingia pale. Ingelikuwa nilipata nafasi ya kuingia pale, ningezungumzia kile alichokisema ndugu yangu pale kwenye mdahalo, kwamba katika 27:82 Qur'ani Mungu ataleta mnyama katika ardhi naye atafundisha Qur'ani, ndio akaichukulia.
Okay.
Unaona bana? Kumbe Waislamu watafundishwa na mnyama, na huyo mnyama anatoka kwenye ardhi. Kwa maana hiyo Waislamu wanapofundishwa na mnyama na wanasujudu vichwa vyao chini, na hapo chini ndiko ambako mnyama katokea, bimaana wanamwabudu mnyama kwa kuwa ndiye mwalimu wao.
Okay.
Aliyasema pale. Lakini ingelikuwa nilipata nafasi mimi ya kuingia, ningemwambia tu sasa, ndugu yangu, kufundishwa na mnyama kwako wewe unaona kama ndio kumwabudu? Ningempiga tu andiko hili Ayubu 20:12, Ayubu 12:7 inasema ulizeni wanyama nao watawafundisha.
Okay.
Unaona ndugu yangu, sasa ikiwa Wakristo wanaambiwa wawaulize wanyama ili wanyama wawafundishe, itakuwa kwamba wanyama wanawaabudu?
Hapana.
Na sisi hatujasema Wakristo wanaabudu wanyama kwa andiko hili, hapana. Tukitaka kuonesha Wakristo wanaabudu kinyume na Mungu, si kwa andiko hili. Lakini Mungu aliposema muwaulize wanyama watakuwa ni walimu wenu, watawafundisha, haikukuwa kwa maana kwamba kwa kukubali kufundishwa na wanyama itakuwa kwamba wanaabudiwa, la. Na ndio hivyo Mungu aliposema mnyama atawafundisha, si kwa maana huyu anakuwa ni Mungu tumwabudu, hapana.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo hao mapasta hao waliposema tu hivyo, nikawatengeneza.
Ndio.
Nikawaambia kama itakuwa ni hivyo, kuabudu kichwa chini unamsujudia shetani, nikaonesha manabii kama wote ibada yao ilikuwa ni moja ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Pamoja na kuwa walikuwa na maibada mengi walikuwa wanafanya, lakini kubwa ilikuwa ni ya kumsujudia Mwenyezi Mungu kichwa chini. Sasa wao watakuwa wamemwabudu shetani? Na wao wakaligundua ile, wakaona kama hapa kweli tumekosea, tuliropoka. Na ule mama naye akashtuka. Ndio sababu ndugu yangu, elimu ni kitu kikubwa sana. Kutokuwa na elimu inamsababishaga mtu unapotea pasina kujua. Ndio maana mtume wetu Muhammad ametuambia likulli shay'in tariqun wa tariqul jannati na ilmu, kila kitu kiko na njia yake, na njia ya Muislamu kuongoka, kuingia peponi, kuridhiwa na Mungu ni kusoma elimu.
Okay.
Ndugu yangu, Yesu naye alisema katika 22:29 Mathayo, mmepotea. Kwa nini mmepotea? Kwa sababu maandiko hamuyajui. Yaani kutokujua maandiko inamsababishaga mtu anapotea.
Okay.
Unaona bana, utamkubali anayekufundisha kwa ufasaha wa maneno, kumbe anachokufundisha kiko kinyume na uhaki, kwa sababu wewe husomi, unataka ya kusikia sikia tu.
Kwa sababu wewe usomi, nataka ya kusikia sikia. Okay.
Wale mama wakawaritadi hivyo. Lakini nilipokuja kutengeneza habari hizo, nikawaonyesha kama manabii wote ibada yao walikuwa wakimsujudia Mwenyezi Mungu.
Adamu kasujudu, nani Ibrahim kasujudu, Yoshua kasujudu, Enoko kasujudu, manabii wote walisujudu mpaka Yesu. Hata manabii, hata wanafunzi wake walisujudu, hata malaika ibada yao ilikuwa ni kusujudu. Sasa wote hao watakuwa tu wameabudu shetani? Hawatakuwa wanaabudu shetani. Kwa hiyo maneno hayo ya kusema Uislamu kutia kwao kichwa chini wanaabudu shetani ni uzushi, ni kitu anataka kutengeneza hapo ionekane Uislamu wanapotea. Lakini Uislamu tuko chonjo.
Okay.
Uislamu waishaga batika kumfuata baba wa elimu Mtume Muhammad, hawapotei kwa maneno maneno ya Wakristo. Uislamu wako chonjo, elimu waishaga ipata. Kazi ya Uislamu ni kuwafundisha Wakristo ili wamrejelee Mungu wa kweli. Unaona bana, ibada sahihi waliokuwa wanafanya manabii ni kusujudu. Hicho kitu Wakristo hawawezi kukipinga, na mpaka sasa sijampata Mkristo yeyote, pasta yeyote aliyewahi kusikia mada hiyo ninaitoa akanambia we KESEDEE, we uko mongo, ibada sahihi sio kusujudu. Sijampata, kwa sababu mapasta ni watundu watundu sana wa kupinga.
Mwishoni wao wanasema na sisi tunasujudu.
Hakuna Mkristo mwenye anasujudu, hakuna duniani. Kusujudu maana yake ni hii, ni kumnyenyekea Mungu kwa kutia kichwa chini. Ndio maana tu ya kusujudu, hakuna maana nyingine kinyume na hiyo. Kusujudu ni kuabudu, kumnyenyekea Mungu kwa kutia kichwa chini. Wanachokifanya hicho kitendo ni Waislamu peke yake duniani.
Okay.
Ikiwa manabii wote walikuwa wanafanya ibada hiyo, imeashiria Uislamu, kwa sababu kusujudu ni ishara ya Uislamu, sio ishara ya Ukristo, ni ishara ya Uislamu. Ishara ya Ukristo ni kuimba na kucheza kanisani, ndio ishara ya Ukristo. Unaona bana? Lakini ishara
Tunasema hata Daudi alicheza mpaka mavazi akamvuka.
Daudi ukisoma 81 aya ya kwanza mpaka 5 inasema kuimba kule na kucheza ilikuwa ni sheria kwa Waisraeli peke yao.
Okay.
Wakristo wetu wa Tanzania, wa Kongo, wa Nyarwanda, Burundi, wapi wanapocheza na kuimba eti kwa kumuiga Daudi wanaangukia pua. Vitu kama hivyo havikuwahusu wao, viliwahusu kabila 12 ya wana wa Israeli, lakini mwishowe Mungu akaipiga marufuku.
Okay.
Hii sio tena ibada. Ibada yenyewe mkifanya mfanye ibada hii, ibada hii, ibada hii. Mojawapo aliyosema Mungu ni ibada ya kumsujudia, kwa sababu viumbe tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho, viumbe vitakatifu, ibada yao ni kuanguka kichwa chini, sio kuimba bana. Kuimba ni luyenge, kwetu Kongo tunasema luyenge, mchezo tu kujifurahisha nafsi, lakini sio kumfurahisha Mungu.
Okay.
Basi ndio nikawatengeneza hao mapasta, ikaonekana kabisa wao wamekwenda kinyume, lakini bahati nzuri tukampata mmoja wao akasilimu.
Pasta mmoja wao.
Akasilimu kwa sababu mimi nasilimisha mapasta.
Okay.
Unawasilimisha. We ni pasta gani? Una uwezo gani wa kuja kunionyesha mimi na kunithibitisha kwenye vitabu kwamba Ukristo ni dini? Hakuna pasta duniani, hakuna. Hicho kitu mimi ninakwambia kwa kujiamini, si mimi najua utanisikia. Nasema na ninajiamini, hakuna pasta mwenye uwezo wa kuonesha kabisa Ukristo ni dini, hakuna. Na kama yupo ajitokeze mbele yangu tufanye mnakasha naye.
Wanasemaga kwamba ili uelewe hayo mambo inatakiwa uwe na Roho Mtakatifu.
Wakristo duniani hawana Roho Mtakatifu. Ni mbwembwe tu kwamba si tuna roho, si tuna roho. Hakuna. Paulo mwenyewe hakuwa na Roho Mtakatifu. Hakuwa na Roho Mtakatifu, ila alidhania kama ana Roho Mtakatifu. Na neno dhana, Mtume anasema iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith, mjiepushe na dhana kwa sababu mara nyingi dhana ni uongo wa maneno. Ndugu yangu, hakuna dini sahihi ya kumfanya mtu aridhiwe na Mungu kama Uislamu. Hakuna ndugu yangu. Hicho kitu ninakwambia, fanya na wewe utafiti na uniulize, na si wewe tu, yeyote yule mwenye anaweza kuwa mbishi basi aniulize mimi, au aulize mwadhiri wote anayebobea vitu kama hivi, atamuelekeza na atamfahamisha, kwa sababu nimefanya utafiti wangu wa kutosha kabisa. Uislamu umekamilika, ni dini safi. Ukimwona Muislamu anayefanya uvuguvugu, kuna Waislamu wanafanya uvuguvugu, wanafanya vitu vya ajabu ajabu kinyume na sheria ya Uislamu. Sasa wengine ndio wanaichukulia kama si mnaona Uislamu bana, si mnaona Uislamu bana.
Okay.
Ehe, hiyo.
Lakini hiyo watakuwa wanakosea kama wakifanya hivyo, kwa sababu hata Wakristo wenye tabia kama hizo za vuguvugu wapo.
Sasa Wakristo kwa kukosa hoja ya kupiga vita Uislamu kwa hoja, ndio wanachukulia kwa makosa wanaoiona Waislamu wanaifanya.
Na ndio.
Sio Muislamu ni mwizi, Waislamu kumbe ni wamwizi. Sio Muislamu anaabudu mashetani, kumbe Waislamu ni waabudu mashetani. Sio Waislamu wako hivi, kumbe yanakamata makosa makosa ya baadhi ya Waislamu ndio wanaitengenezea kama hoja ya Uislamu ni dini ya uongo, dini ya upotevu, dini isiyofaa.
Okay.
Hali ya kuwa sio hivyo. Ili upige vita Uislamu, Angalia kosa, mafundisho ya Uislamu kama ni ya uongo, thibitisha. Hapo ndio utakuwa unaisha kabisa Uislamu dini ya uongo, sio kwa makosa ya watu, kwa sababu hata kwa Wakristo wengi ni wafanya makosa kinyume na Ukristo wao wenyewe. Lakini dini ya Kiislamu ukienda kielimu ukaisoma sawa sawa, ni dini ya haki mbele ya Mungu, kwa sababu ibada ya Kiislamu namna ilivyopangika ni mpango wa Mungu wa kweli.
Okay. Ikawaje sasa hapo hiyo unayosema kwamba umewasilimisha wale waliokuwa na katika hiyo familia ikataka kuleta matatizo?
Ndiyo walisilimu. Baada ya kusilimu, sio wote walisilimu, ni mmoja tu.
Okay.
Ni mmoja tu, lakini kuna matatizo ilifanyika pale, ikawa ni hatari sana ndugu yangu. Wanaanza kuvutana wao kwa wao.
Familia sasa.
Wale wale mapasta,
Mapasta, sio familia.
sio familia. Kwanza kwenye familia tatizo lilitaka kujitokeza kwanza kwa yule yule kijana.
Ndio.
Yule kijana ambaye kaniita mimi. Alipoona mimi nathibitisha kabisa kitendo cha ibada ya Kiislamu cha kusujudu ni mpango wa Mungu wa kweli tangu manabii wa kwanza mpaka manabii wa mwisho.
Ndio.
Yule kijana akapatwa na jazba. Ah, kumbe mama alikuwa anataka kuritadi bure. Ah, watu wanakuja kumritadisha mama bure na wadada zangu.
Okay.
Mtoto jazba ikamwingia, akaingia chumbani, akaleta mtwangio, anataka wapige wale mapasta.
Okay.
Ndio tukakimbilia mimi na wadada zake kumkamata. Hapana shekhe, mniache, mniache, watu wanataka kunipotezea mama yangu, wanataka kunipotezea dada yangu.
Okay.
Mtoto jazba ikamwingia, ikaleta uchungu sana.
Okay.
Lakini tukamtuliza, tukamwambia wewe tulia, usiwe na wasiwasi. Inawezekana hii nayo inaweza kuwa ni Mungu ndio amesababisha hivi, kutaka mama yako na nyinyi mpate kugundua kweli.
Okay.
Sasa muwale mapasta sasa, mmoja wao ndio alisilimu baada ya kuonesha uhakika wa mambo.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuingia mbinguni wakati hafanyi ibada ya kusujudu, hakuna.
Okay.
Hakuna. Na we mtangazaji usiposujudu ndugu yangu, ukifa utakwenda motoni. Hata we mtangazaji vile vile. Ibada iliyokuwa sahihi mbele ya Mungu ili uridhiwe ni kusujudu. Ili upate uhakika wa hili, siku nyingine utakuja tufanye mada ya ibada. Mada ya ibada ya kweli ni ibada gani?
Sawa.
Ili niweze kuchambua. Na mimi nitapendelea nisiwi mimi, uje na pasta tuongelee hii ibada. Anaambia ibada ya kusujudu ni ibada ambayo si sahihi na si lazima. Anaambia kama si sahihi na si lazima, itakuwa na maana kwamba Uislamu wanapotea kwa sababu wanafanya kitu ambacho si lazima na hakiko sahihi, watakuwa Uislamu wamepotea. Lakini kama maandiko ya Qur'ani na Biblia yanathibitisha kwamba kusujudu ni lazima na ni sahihi, Waislamu watakuwa wameongoka, na Wakristo kwa kuwa hawayafanyi haya watakuwa wamepotea.
Okay.
Hapo nimemaliza.
Sawa, wale sasa baada ya wale kwamba umemsilimisha huyo pastor au wengine sasa.
Wale mapasta wengine sasa wale wakaanza kushambuliana wao kwa wao kwa kumshambulia huyu ambaye kasilimu.
Okay.
Akasema kwamba bana, kwa nini wewe umefanya hivyo? Sasa ndio unataka kutuonesha nini? Kama kweli wewe ungekuwa mtu wa kuingia katika dini, ungengoja si tutoke ndio uje uyafanye. Naye akamwambia sasa nina uhuru. Nyinyi ndugu zangu, nyinyi marafiki zangu, lakini mimi nina uhuru. Kama mimi naingia basi nimeona ukweli. Akaamua kuwa Muislamu. Alikuwa anaitwa Meshak.
Okay.
Akaingia katika Uislamu, nikamtolesha shahada. Lakini malumbano ndio akawa pale. Baada ya kuwa pale ndio wakatoka sasa. Wakatoka hali ya kuwa hawapatani, hawaelewani, mambo yakawa mabaya. Kule walikoendea ndio wakaendea, sijui sasa kama ulikwenda wapi, lakini ilionekana huyu tunamchukua. Ilileta shida kubwa sana, lakini tukampata, na hivi aishasoma na hivi aishakuwa sheikh na anawahubiria Wakristo mpaka leo, na familia yake ishaingiza katika Uislamu.
Okay.
Basi hapo ndio ilitokea mwisho. Nikutaka kuonyesha kama ukiingia katika Uislamu, kitu cha kwanza ni kuusomea Uislamu. Ili ujue Uislamu ni kuusomea, ndio utapata kutambua Uislamu.
Okay.
Basi kiufupi ndio.